Mungu, kwani nilikufanyia nini? Akiangalia vile shamba yangu ina meda meda, woiye angalia ya jirani. Ha! Mimi ni mtu mahindi yangu imekomaa na ikakaukia kwa shamba vile inafaa. Ah, the smell of success. Well, I can't say the same for my neighbor. Ndio next time nakwambia utumie mbolea na mbegu za Tupande by One Acre Fund, utanisikiza. Wow, angalia matokeo. Ah, I am so proud of I. I am so proud of I. Pua jirani, I know. Pia mimi ningekuwa mimi ningepumua kama motokaa ya Freno. I am a winner. Has, baada ya kuvuna mahindi, next process ni kuzianika. As you can see, niko na drying sheet yangu ama ukipenda chandarua kutoka Tupande by One Acre Fund. Sasa tuanike mahindi. Wow, ona zangu. Woi yetu wa jirani. Hey, jirani.
Yeah.
Kwani kulienda aje? Eh? Kwani ulikuwa unakulia mahindi zako kwa shamba?
Ni kama kuna wezi walikuwa wananiibia.
Wesi wakani, mbona hawakuipa zangu? Na zangu ndio zinafutia, zina meda meda, zina invite. Ah, tuambieni ukweli, utu ni tubaya. Ah, ni tubaya. Mahindi zangu sina meda meda, sina meda me. Ah, sina meda meda. Has, sasa mahindi zako zimekauka vizuri, umeshadondoa. Next step tunaenda kwa storage. Na mimi ikifika kwa storage nachagua hii storage bag ama ukipenda gunia. PICS, PICS. So unaona mpaka iko na lining ndani. Yaani hii gunia inazuia mahindi zako kupatana na wadudu, inazuia mahindi zako kupatana na magonjwa, na hata ile wakati iko kwa huko kwa store inazuia hasara. Simba Marara amewaongezea
AWINJA, raundi ulivuna gunia 3.
Gunia gani tatu? Mimi ni mtu nimevuna gunia 10. Shamba yangu ya juu ilitoa gunia 5. Shamba yangu ya chini gunia 5, zote 10. Nikauza gunia 7. Mimi sio mtu naweza kukosa hata school fees. Mimi niko sawa. Na hizi tatu unaona hapa, sigusi, nataka kuziwacha 3 hadi 3 mpaka next year March. Unajua wakati mahindi inakuanga imepanda bei. Hey, kama mimi ni mtu naenda kutengeza pesa. Lakini to next time hata nikikwambia kitu unisikize, utumie mbegu za Tupande by One Acre Fund. Uwasikize, unafuata maagizo yao kwa kupanda, kupalilia, kuvuna na kuhifadhi mahindi yao. Sasa hivi unaona tungekuwa tunasemailiana sisi wote kwa sababu tumevuna vizuri. Na kitu imekuleta kwa hii boma yangu ni mbea mbea. Unataka nikukawie hata kagorogoro. Unataka nikukawie?
Mbegu. Nipeko tu hata moja.
Mbegu. Hapana bwana, nitakupea lakini kwa bei mzuri. Nipatie hiyo gorogoro. Wishing you all best, my wise man Were Muhobe. Oh. Woi, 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 vitunguu zangu zimeungua. Ah, sasa hizi ni nini? Hata sina zingine mwana. Ah. Wamaita.
Hey, AWINJA, nini unanishtua hivyo?
Paul. Wamaita, hizi ni tabia gani umeanza?
Unaongelelea nini?
Oh, Wamaita umekuwa ukitamani mtu wangu, si ndio?
Osoro. Hata tubaki wawili kwa hii dunia, heri nikufe single.
Iyo, nani ametaja hikio?
Haya, umeanza kuwa kamkora AWINJA.
Hapana, si huyo. Ni
Wewe, huyu ni mtu wangu nilimbook kitambo. We mbele yako, mbele yako.
Umesikia? Kabla hata hujazaliwa nilikuwa nimeshabook kitambo.
Wewe. Hey.
Umesikia? Wiseman Were Muhobe is my pay. Umesikia?
Sawa basi, mchukue, hatuwezi bishania 45 seconds man.
Eh.
Niko na wangu wa 2 hours.
Oh, Kipchoge. Oh, hiyo iko sawa. Basi wacha nitoe picha za mtu wangu kwako.
Wewe nimekuambia ni wako lakini usitoe picha, ni wako, usishike hizo picha.
Hapana. Hapana. Mbona unaweka picha za mtu wangu kwako? Si wewe uko na za Kipchoge.
Hamtaishi hivyo. Ni nini mnagombana gombana hapa?
Nini huyu?
Nini huyu?
Ah.
Nini bana nyinyi?
Anasema ati nimemwibia mtu wake.
Na si ndio?
Huyu anachukua Wiseman Were wangu na mimi ndo naongeanga naye kila siku, namtumianga SMS kama tano.
Ngoja, mnajuana?
Uongo. Hawajuani.
Sio kuchuana. Yaani unaona kama sahi kuna Tusker Champions of Cheer. Unaweza ku SMS Mkenya yote ambaye anacheza kwa Olympics umpatie motisha.
Na si nimekuwa nikifanya hivyo. Ama unadhani ni wewe peke yako unajua?
Tuache kelele. Hiyo ndio gani?
Ai, wewe unachuanga nini? Kila kitu, hakuna kitu unachuanga. Aya, sikiza. Bora tu ununue either Tusker Lager, Tusker Malt, Tusker Cider, Tusker Light ama Tusker Ndimu. Bora ni ile ya chupa na utakuwamo ndani.
Unaona hiyo bottle top? Hiyo namba iko
Nyota. Huyo ajui mbododos.
Unaona hiyo namba iko kwa hiyo bottle top? Eh? Unatuma kwa 20770 na unaweza kushinda zawadi yote kila siku na kila wiki. Na unaona the same number 20770. Unaweza text any athlete.
Ndio, borako tu uanze na the word cheers. Sasa fanya hivi, kwa hiyo simu yako enda udownload app ya Tusker Champions of Cheers. Hapo ndio mimi najuanga kama SMS yangu imefikia Were wangu.
Oh, wacha hata mimi niende ni SMS Faith Kipyegon sai sai tu.
Hey, si uko na pipi?
Ngoja, wewe hauna bwana?
Ah.
Wewe.
Ai, sio tabia. Yaani hii kitu ya Tusker Champions of Cheers ni Wakenya kusupport Wakenya wao ambao wako kwa Olympics. She. Anywho, wacha mimi niende nika SMS Wiseman Were wangu.
Wewe unaenda pina kitungu zangu.
Kitungu ni kitu ya kunyima mtu na inaenda kunililisha. Kuna kitu unahitaji?
Hapana.
Okay. Sasa ni nini mbaya na hawa? Ni nini nyinyi? Si mnajua mtosi wangu hapendi nikileta wageni hapa.
Mfukuza shule.
Kwa nini?
Hatufanya homework.
Homework gani?
Atuambie tutengeneze scarecrow.
Scarecrow. Ake walimu wa siku hizi. Sasa hiyo ni kitu ya kufukuzia wanafunzi. Si mngemuonyesha picha ya papa yenu na anakaa kama scarecrow. Haya, muende nyumbani tutapatana huko.
Hapana mama, tunasikia njaa.
Njaa gani natumia tena tu saa hii asubuhi kama mmekunywa chai. Muende nyumbani mningojee na kuja saa hii, sawa?
Hapana mama, tunasikia njaa.
Nyinyi mbona msikii maneno nyinyi? Haya, piteni ndani. Sitaki kusikia sauti na mkae chini na msisonge. Kaa hapa, kaa kwa kiti, mimi naoshanga huko. Sikiza, sitaki kusikia mtu amesonga, amegusa kitu ama ameongea. Nimesema nini?
Tusishike kitu.
Na msisonge.
Cheza game. Ulisikia vile mama alisema tushike kitu yote.
Tucheze game, kuna game.
Game iko. Acha mimi nitangulia kucheza.
Kwa nini?
Acha mimi nifinye.
Kwa nini?
Kwenda huko usinifuate.
Kwa nini?
Acha nicheze kwanza bwana. Songa huku. Nicheze kwanza nini bwana? Sasa angalia umeangusha.
Ni wewe umeangusha.
Ni wewe ndio umeangusha hiyo simu.
Wewe nimekuwa nayo.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo nimesikia? Si nilisema mtu asisonge, asiongee na asiguse kitu. Ni nini hiyo nimesikia?
Ameangusha simu. Si ni wewe?
Woi. Woi, mimi nimeisha. Umenimaliza. Woi, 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 woi. Woi. Umenifanyia nini? Niliwaambia msiguse kitu ya wenyewe, nyinyi hamnisikizangi hata kidogo. Sasa nitakuwa mgeni wa nani nyinyi? Si niliwaambia msiguse kitu yoyote nyinyi. Ngojeni tufike nyumbani nyinyi mtaniona.
Leo naona tumebarikiwa na wageni.
Tuko na wageni wametoka shule wakasema wapitie hapa kidogo.
Na AWINJA umeona simu yangu?
Simu? Kuna hakika uliiacha hapa kweli?
Niliweka hapa simu yangu charging nikaenda bedroom.
Uko na hakika hujaiacha huko kwa bedroom?
Hapana, niliweka hapa charging ndio nikaenda bedroom.
Kwani ninaweza kuwa imemea mkuu? Hapana. Na hata kuanzia asubuhi mimi sijaonana na wewe.
Tumeonana leo asubuhi. Na nini hiyo inalia?
Iano, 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 iya. Nisamehe yake, sio kupenda kwangu. Ile wakati nilikuwa nasafisha nyumba hapa nikaigusa bahati mbaya ikaanguka chini ikafunjika, sio kupenda kwangu.
Hapana, huyu ndiye aliangusha simu.
Lakini iya, nitazungumza na mama yako. Taambia nikate tu kwa mshahara yangu kidogo kidogo mpaka niweze kulipa hii simu yako. Ama kama sio hivyo, unikubalie niipeleke kwa makanika wangu aende ishughulikie, nitakuwa namlipa mdogo mdogo mpaka hii sikirini ishikane irudi vizuri yake.
Hebu tuone simu yenyewe.
Ai, sasa hizi ni vitu gani yake?
Na si simu iko sawa.
Simu iko sawa.
Simu iko sawa.
Uko na hakika hii simu iko sawa? Hebu angalia vizuri.
Iko sawa, simu iko sawa, hata wewe angalia.
Ai, aje hii simu inafaa kukuwa imefunjika funjika, glasi imetapakaa kila mahali.
Haijavunjika. Hii ni Oppo Reno 12 5G.
5G.
Eh.
Ai, aje jamani.
Eh.
Kwa mbona haijafunjika funjika?
Iko na Gorilla Glass. Hata ikitoka juu ya ceiling na ianguke, haiwezi pasuka screen.
Eh. Ai. Na sasa kama ulijua hii simu yako iko na Gorilla Glass, mbona ulikuwa unaacha nikupikie makoti? Mimi ni rika yako, unaacha nikupikia makoti na kuomba msamaha mpaka nakwambia vile nitalipa simu. Hebu kwanza toka hapo uende kaletea watoto wangu juice.
Mimi.
Yeah, no. Kwani hujui jokes? Wewe unataka nikuletee nini? Dekole.
Makofi. Si tumeweza, hiyo si pesa mingi. Harusi tunayo hatuna? Ndio huyo mgeni wetu, shangwe, simameni, simameni. Simama.
Huyo ndio mgeni wa heshima unalisema. Hata ameshona nguo kwa blanketi wanasema ni suti.
Karibu sana, asante sana mgeni mheshimiwa. Tuko hapa kwa mchango wa Bwana Solomon na bibie, wanataka kufanya harusi, sawa sawa. Budget ya harusi ni 50,000, wametupea 1700. Kabla ukuje, tulikuwa tumejikaza, tumepeana pesa ngapi, Madam Treasurer?
280 Shillings.
Thousands. Ew.
Tunajua hiyo balance ya 48,080 atatupea, sawa sawa. Ningependa tusimame tumkaribishe mgeni wetu mheshimiwa. Wapi makofi? Karibu sana mheshimiwa.
Sit down. Mirembe guys.
Mrembe.
Mirembe hanji.
Mrembe.
Unajua karibu niwaulize mmeshinda aje, nikakumbuka nyinyi wote ni idlers. Anyways, vile mnaelewa, tuko hapa kwa sababu ya kijana wetu anafanya harusi na mrembo wake Rasitafara. Na unajua mimi hata najiulizanga maswali mingi. Yaani mtu sasa anatutafuta tumsaidie kuoa. Ila ali alikuwa anaenda huko nje anatongozana left right center. Alafu sasa anataka tumsaidie kuoa. Eh? Lakini haijalishi kwa sababu wanasemanga ukipata bibi umepata nini?
Toto.
Kitu mzuri, uongo nyinyi. Eh? Nimesikia MC hapa amesema balance yenu ya harusi ni ngapi?
48,020.
Mbona unasema na wasiwasi ni kama ni pesa mingi? Eh? Hiyo 48,000 ni pesa kidogo, napatianga watoto wangu waende wakule break huko kwa shule. Muko tayari?
Yeah.
Kama mnataka 48,000 wapi makofi? In 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Mheshimiwa vipekee.
Ah, wewe acha kutupima bana.
KSU, SU. No, no, no.
Mheshimiwa vipekee.
Sasa hii vita yote ni ya nini?
Ah, hiyo sio pesa bana. Ah, hiyo sio pesa bana.
Hii mnaona hapa, hii ni mang'ondo, hii ni pesa. No. Wacha nikuonyeshe. Hii ni pesa nimeshinda. Hii ni pesa nimeshinda.
Ai, ni pesa.
Hii ni pesa nimeshinda.
Ni pesa ameshinda.
Hii ni kaching na Coke. Na hii ni competition ambayo inaisha saa hii. Mimi nimeshinda pesa na sio mara yangu ya kwanza kushinda. Marafiki zangu wameshinda. Kete hapa ameshinda. Kete simama. Si umeshinda pesa? Kete amejishindia pesa. Kitu sijapata ni ile 1 million Kenya shillings. Hiyo ndio imebaki. Na kwa sababu competition inaisha, hiyo lazima niipate. Kwa hivyo ni rahisi sana. Unaona? Bora unakunywa soda yako kama hii. Bora ni ya chupa. Haijalishi kama ni kamwala ama maji ya paa, bora ni hii ya chupa. Ukikunywa hii kipekee, usitupe. Hapo chini kuna code. Hiyo code unaituma kwa 40111.
1 1 1.
40111. So this one ni yenyu wote wale watu tunakutana saa hii. Tuna exchange numbers hata kabla sijafika kwangu. Unaniambia, oh, kasi yangu imeisha. Oh, nitumie 2K urgently. You don't need 2K urgently. You need kaching ching na Coke urgently. Haya, ndio hiyo, twende kazi. You get money. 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 Everybody gets money. Wapi?